Jopo la wataalamu wa ardhi kutoka manispaa ya Ilemela wakiongozwa na mkurugenzi wa manispaa hiyo Bwana John Wanga pamoja na mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula wamefanya kikao cha kusikiliza na kutatua ama kuwapa majawabu wananchi wa eneo la Bwiru kata ya Pasiansi, sehemu ambayo imekuwa na malalamiko juu ya milki za ardhi kwa wakazi wa eneo hilo.
Mipaka hii ikiwafata hawa wakaaji wa kaya 72, je, hawa wataalamu kwa nini wanapokuja kubadilisha hii mipaka hawawashirikishi wakaaji wa jirani na hiyo SMA? Sawa.
Asante sana. Mimi naitwa Godfrey Msungwe. Kero yangu ni moja.
Tunatokea wapi?
Mimi natokea Bwiru Ziwani. Ninampongeza mbunge wetu na mkurugenzi, lakini kero tulionayo wakazi wa Bwiru, sehemu yetu ya Bwiru ina mapori makubwa sana, ukianzia pale mashine ya mawe. Bwiru ni ya zamani, Bwiru na watu wengi ni eneo la elimu, lakini mbunge, tunachokuomba, tunaomba tukumbuke taa za barabarani.
Kero. Sisi tulikuwa tuna viwanja vinne, vikagawika vitatu, kikabaki kimoja.
Eneo gani?
Bwiru Press Chini.
Hapo hapo.
Vikagawika vitatu, kikabaki kimoja. Kimoja kile tukakifuatilia hata sisi tupate haki pale, lakini tukawa tunasumbuliwa jiji. Mkienda mara faili hayaonekani, mara hivi.
John Wanga ni mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela.
Mheshimiwa Mbunge, kwa niaba ya halmashauri ya manispaa ya Ilemela, lakini pia na kwako wewe mwenyewe, wananchi mmoja mmoja na kwa ujumla wao wamepongeza namna tulivyoshughulikia migogoro. Wengine wamekiri hapa kwamba viwanja vyao vilikuwa ni kero muda mrefu, sasa wamepata. Kimsingi hii ndiyo kazi ambayo sisi tunapaswa kuifanya. Tunashukuru sana kwa pongezi hizi. Lakini niwaombe Wanabwiru na kata ya Pasiansi kwa ujumla, Mheshimiwa mbunge mpe ushirikiano wa kutosha. Tunaposema Ilemela ni yetu, tushikane kuijenga, maana yetu ni kwamba hakuna mtu yeyote atakayekuja kuijenga Ilemela yetu isipokuwa sisi wana Ilemela. Tunalo jukumu sasa la kushiriki shughuli za maendeleo kama mnavyofanya, na ninyi niwapongeze sana kwa kazi hatua mnazochukua za kutengeneza barabara, na kutokana na kazi hiyo inaonekana TARURA wanaleta mchango pale, mmeona. Kwa hiyo tunaposema Ilemela ni yetu, tushikane kuijenga, maana yetu ndio hiyo. Hatuna maana nyingine tofauti kwamba sisi wenyewe kwa sababu tunayajua matatizo yetu yanayotukera, ni lazima tushiriki kwa hali na mali kuweza kutatua changamoto ambazo ziko ndani yetu.
Mbunge wa Ilemela ambaye pia ni naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi akazungumza na hadhara hii.
Nianze na zoezi la urasimishaji ambalo limefanyika katika maeneo mengi, lakini kuna maeneo mengine yalikuwa na upimaji ambao walipimwa tena upya kwa ajili ya kubainisha maeneo ya shule na maeneo ya watu. Lakini katika hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye aliliona hili na kututaka sisi wasaidizi wake kulisimamia. Swala la urasimishaji linalofanyika nchi nzima, wilaya ya Ilemela, japokuwa nyinyi wenyewe hamuoni kama mnafanya vizuri, lakini ndio inayoongoza kwa Tanzania nzima kwenye zoezi hili. Sio kwa sababu mimi niko pale kama naibu waziri, lakini ni kwa sababu watumishi au watendaji wa idara hiyo wamebadilika sana tofauti na ilivyokuwa zamani. Sasa hivi wanafanya kazi zao vizuri kwa uadilifu, japokuwa wapo wachache ambao bado wanatuharibia. Kati ya urasimishaji viwanja 251,200, Ilemela ina 33,000. Walikuwa wamepangiwa 16,000, lakini wamevuka lengo mara mbili ya kile kilichotakiwa. Kwa hiyo tunastahili kuwapongeza kwa kazi nzuri wanayoifanya.
wakifuatiwa na Nyamagana, alafu na nadhani ni Arusha au Dar es Arusha nadhani. Kwa hiyo hayo yote yamefanyika kwa sababu watu wanazingatia. Mheshimiwa Rais aliliona hili akaona watu walikwenda mbele zaidi, wakatumia pesa zao kutafuta viwanja vilivyopimwa havikupatikana, lakini pesa anayo, ili asipoteze pesa ile akaamua kwenda kujenga. Akajenga bila utaratibu, akajenga bila kuzingatia kanuni ambazo zinasimamia mipango miji. Kwa hiyo maelekezo ikawa ni kwamba hawa warasimishwe, lakini katika kurasimishwa shughuli yote ya fidia na nini ni mtaa unaohusika na serikali haihusiki. Na ndio maana unakuta mnapopanga mitaa, mabarabara, kuacha maeneo ya wazi ni makubaliano yenu. Serikali haiji kuwapangia pale. Serikali inachofanya ni kuhakikisha tu kwamba mmetenga barabara, mmeweka maeneo ya huduma za jamii, lakini pia mmeacha nafasi kwa mtu na mtu katika hatua nzima ya upimaji. Na hayo yanafanyika na yanakwenda vizuri. Ni kamati chache ambazo hazifanyi vizuri, na mara nyingi tunasema wanapokuwa hawafanyi vizuri lazima kutoa taarifa ili hatua zichukuliwe. Kwa Mheshimiwa Rais aliporuhusu hili, alitaka kumwezesha mwananchi wa kawaida. Sisi wizarani tunasema ardhi ni mtaji. Kwa katika kumwezesha ni kumpimia eneo lake na kumpa hati miliki ili aweze kuitumia kwa shughuli za maendeleo.
Huu ni moja kati ya mikutano ambayo hufanyika mara kwa mara katika jimbo la Ilemela kwa mheshimiwa mbunge kuzungumza na kusikiliza kero za wananchi ili kuzipatia majawabu ya papo kwa papo, ambapo mara zote huambatana na wataalamu wa sekta mbalimbali kama TANESCO, watu wanaohusika na masuala ya maji pamoja na wataalamu wengine kutoka vitengo mbalimbali katika manispaa ya Ilemela. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.